Na katika nchi hii chaguzi za viongozi za kuunda serikali ziko mbili: uchaguzi wa serikali za mitaa ambao unahusisha wenyeviti wa mitaa na wajumbe wa kamati za mitaa kwa maana ya mamlaka za miji, na kule kwa wenzetu wa mamlaka za wilaya kuna mwenyekiti wa kijiji, mwenyekiti wa kitongoji, alafu na wajumbe wale wa halmashauri ya kijiji ambao ndio wanatengeneza serikali. Lakini tuna uchaguzi wa serikali ule tunasema wa serikali kuu ambao unaitwa uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani, ambao nao unategemewa kufanyika mwakani. Kwa hiyo haya ni matukio muhimu sana. Kwa hiyo sisi kama watumishi wa umma tunapopewa majukumu haya tunatakiwa tuyafanye kwa weledi, kwa umakini, kwa uadilifu mkubwa, lakini kuhakikisha kwamba tunazingatia katiba, sheria na kanuni ambazo zinasimamia uchaguzi. Basi tuhakikishe kwamba tunasimamia huu uchaguzi kwa uaminifu, kwa weledi, kwa umakini. Lakini swala la uchaguzi ni swala la nchi, ni swala la ujenzi wa taifa. Kwa hiyo tukasimamie kuhakikisha kwamba uchaguzi huu unafanyika kwa amani na utulivu, na tusiwe sababu ya kusababisha uchaguzi ukafanyika bila utulivu. Nimalizie tu kwa kusisitiza kwamba tuzingatie kanuni za uchaguzi. Tusifanye maamuzi ambayo hayajielekezi kwenye kanuni za uchaguzi, kwa sababu kama uchaguzi utakuwa na migogoro, kama mtu ataamua baadaye huko mbele kwenda mahakamani, kinachoamua ni kanuni. Hizi kanuni ndio msaafu wa kuendesha uchaguzi. Lakini tuzingatie dhana ile ya kuhakikisha kwamba uchaguzi huu tunausimamia kwa uwazi, haki na usawa, na kuhakikisha tunapunguza migogoro yoyote au changamoto yoyote ikiwemo mapingamizi ambayo hayatakuwa na sababu za msingi. Nisisitize sana lile swala nililorudia la uandikishaji. Uchaguzi unaanza na uandikishaji. Kwa hiyo ni lazima malengo ya kuandikisha watu ambao watapiga kura yafikiwe na yafikiwe kwa asilimia kubwa kabisa. Ni hatua muhimu sana ya uandikishaji katika kuelekea kupiga kura na kuchagua viongozi ambao tunawategemea waongoze wananchi kwa muda wa miaka 5.